Karanga ziko wapi? Joseph kachukia. Kana unanivuruga wewe, hutaki kunifuatia ninachokitaka, tumezitoa. Perfume ziko wapi?
Inakuja vision nyingine.
Subutu yake mchezo ana hela kutoa perfume. Yeye kazi yeye anachojua kufuturisha basi. Kufuturisha pale mama mzazi kafuturisha. Sasa magimbi Morogoro na shilingi ngapi? Kaenda kanunua magunia ya magimbi Morogoro. Unaenda kulisha tu magimbi na tambi. Tena tambi za kupima. Angenunua hata tambi za nini? She, kwa hiyo niwaambie, tajiri umempata? Umeshapata? Kwa hiyo ninachokwambia kwenye swala la utajiri. Fredi ukisema individual, Fredi Vunja Bei ana pesa kuliko Mwambino. Ila Diamond Platnumz ana hela kuliko Fredi. Kwa sababu huyu ni brand anatumia, ndio maana anaonekana ana pesa.
Brand hiyo.
Fredi ni entity moja, sio group. Ye ni yeye tu Vunja Bei, pesa za kwake. Humuoni sijui nani kaingia pale, hamna. Lakini huku tunaona Mwijaku na share yangu, sijui nani ana share yake, wote tuna share yake.
Wewe unashare kwenye nini?
Kuna Wasafi Beti? Na share akatae.
Asilimia.
Sasa siwezi kuweka wazi, nataka kodi nianze kusumbuliwa. Kwa hiyo umenielewa utajiri nilivyokuelekeza. Ndio maana mimi hapa nikwambia mimi nina pesa kuliko Diamond. Na haniwezi. Na uwezo mimi kumhamisha kokote ninapotaka. Chochote nikaamua. Yaani endapo akaunti zile za makampuni yale mengine zikifungwa, nina uwezo wa kumsumbua mimi. Hata ile gari mwambie aonyeshe kadi ile Rolls Royce, aonyeshe kadi. Aonyeshe kadi. Ile gari imekuja kwanza, imepata msaada ya vitu vingi sana. Gari imekuja kwa sababu ya kusaidia wasanii. Imeenda kwa sababu jina liloandikwa ile gari imeandikwa Wasafi. Wasafi nini? WCB, nini? Wasafi nini wanaita wale? Wa muziki sio Wasafi Media. Acha Wasafi FM. Wasafi Lebo. Ile imekuja jina la kadi ni Wasafi Lebo. Ndio maana wamepewa punguzo kule kule, bei iliyonunuliwa imepunguzwa. Kwa sababu gani? Ametumia entity. Ndio maana sasa nikasema kwa utajiri wa mmoja mmoja yule hana hela.
Sawa.
Na ili kuthibitisha hili mwambieni atoe kadi ya ile gari aiweke.
Sawa, Mwijaku tumalize.
Ngoja nimalize niweke clear. Maana msije kufikiri huyu mtoto hana hela. Watu nyinyi mnakaa mnamkuza kuza, ndio matokeo yake anaenda kuwalisha viongozi wetu magimbi, tambi za kupima, ndio athara zake hizi. Kwa sababu anataka kujitutumua aonekane na hela, anaenda kuwalisha watu vitu visivyofaa. Sio, umeelewa? Nyinyi mnatakiwa mmwambie ukweli. Hana hela. Mimi huyu anishindi kihela. Mama mzazi. Anishindi kihela. Na mimi ninaweza She.
Mwijaku.
Hanishindi kihela na ninaweza kumhamisha hata anapokaa. Ambia ni afanye fyoko ajaribu. Kucheza na mimi nini? Au kwa sababu nakaa kimya hivi natembelea Toyota ndio vipi?
Hawakujui.
She, Toyota ni jina langu, anaonyesha gari liloandika jina lake.
Okay. Tumalize na ile basi.
Unamjua Makakila yupo Morogoro? Ngoja, unamjua Makakila yuko Morogoro, mfanya biashara mkubwa.
Namjua sio magari.
Sasa nenda kamuulize anamdai Diamond shilingi ngapi? Usitake niongee vitu hapa tukavua nguo.
Sawa, Mwijaku tumalize na hili. Tumalize na hili.
Mke wangu na mimi ni mwili mmoja, mpumbavu wewe.
Okay.
Kwani tunapofunga ndoa tunaambiwa mwili mmoja?
Mwijaku tumalize na hili hapa basi. Ngoja basi, ngoja tulia wewe kama una haraka ondoka. Mwijaku, naomba tuzungumzie swala la Rayvanny kuondoka Wasafi. Mwijaku, tulikuona siku ya msiba of course wa Rest in Peace Mangazoro, ulikuwa na Kajala, unajaribu kumshauri arudi kwa Harmonize na nini.
Sio arudi, waweke wazi.
Sawa.
Swala la kurudi zamani lishamalizika hilo. Sema tunaomba waweke wazi. Sema tuombe sasa hivi familia ziweke wazi, familia zote mbili. Hilo ndio la kuongea. Yaani tuseme mimi pale nilikuwa napambana na Kajala, familia ziweke wazi. Zote familia mbili zikae pamoja, ziweke wazi, wapange lini siku ya harusi.
Okay, kwa hiyo washamalizana. Kwa nini Harmonize anaandika mitandaoni?
Unauliza taarabu Pemba. Lazima andike, si mtu mpenzi wake. Mimi mbona kila siku namposti mke wangu, utaruhusa kwa nini kila siku namposti?
Hakuandika.
Ili mumuone, maana watu mnaongea mwenyewe mzee Maguru Kumbwani pigane picha. Na nitamwomba azungumze kama hakunionya. Kwa hiyo siwezi kuongea urongo. Mimi napokea simu. Nafuata maelekezo ya simu.
Ushauri mmoja kwa Harmonize na Kajala katika penzi lao jipya.
Kwenye tena nena kuonya, usije ukashauri watu kwenye mapenzi. She.
Mwanzoni alikosea Konde.
Usimshauri mtu kwenye mapenzi, maumivu anajua yeye. Maumivu anajua yeye, kosa analijua yeye. Mimi leo ukiniambia fulani kaachana na mtoto, siwezi kujua maumivu anayopitia. Mimi nimeacha wanawake wangapi? Lakini huyu nilokuwa naye, kwa nini namthamini? Kwa nini namheshimu? Kwa nini namtunza? Kwa sababu unajua nilichokipitia. Kwa hiyo maumivu ya mtu usimshauri mtu kwenye mapenzi hata siku moja. Utamshauri atakaa wenyewe. Umemsikia Mwijaku kuna makofi yake. Eti ananishauri eti nikuheshimu. Kwani si hatuheshimiane? Atupishe huko. She, mapenzi yaache kama alivyo. Ukiwaona furahia, wakigombana waombee msamaha, warudiane. Maliza. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Swali langu la mwisho. Kuna watu baada ya wewe kusema kuwa Mlima Kilimanjaro huko Arusha wakasema unasema tu una degree na nini na nini, lakini hivyo ulivyokuwa navyo hata vyeti ulivyokuwa navyo vinawezekana vikawa ni feki. Hii unaizungumzia vipi?
Hivi kwa serikali unaweza ukaanika vyeti?
Mimi niliweka vyeti vangu mtandaoni, sijaviweka. Niliweka vyeti vya O level, vyeti vya form 6 na vyeti vya chuo. Division 1 inaonekana pale. Hivi serikali hii unaweza kuweka cheti feki? Si unachukua unapotea. Hivi leo mimi nikitaje chuo kama University of Dar es Salaam, chuo kinachotambulika duniani, niseme nimesoma pale afu kumbe sikusoma pale, unafikiri kile chuo kitakaa kimya? Yaani waseme kwa nini unadanganya umesoma kumbe kusoma, unashtakiwa. Mimi nimeonyesha cheti cha form 6 division 1 kina nembo na saini. Leo nje niseme cheti feki, cheti kingekuwa feki ningeachwa, ningekuwa nishapotea saizi. Na ndio maana watu ambao hawakusoma hawezi kusubutu kuweka vyeti. Unaweka vyeti, mimi nenda pale nani pale Wizara ya Elimu, nenda University of Dar es Salaam, una kumbukumbu zangu, utaambia bwana, huyu hapa. Aris pale nafunguka inanisoma bwana, huyu hapa. Nenda pale TCU wana kumbukumbu zangu bwana, huyu hapa. Na nisiwafiche, mimi nilikuwa wakati nasoma nilikuwa sishindikizi watu. Mimi nilikuwa nashindikizwa. Nilikuwa sishindikizi, sijawahi kupata division 2 mimi. Maumivu ya division 2, division 3 siyajui. Labda nyinyi waandishi ambao mmepata division 4 mmerisiti, mtuambie maumivu hayo yakoje. Mimi sijui maumivu ya kurisiti.
Mwijaku, jana juzi tumefanya interview na
Alafu tena nikwambie kabisa, niwaambie kabisa. Umeona uwekezaji wa hapa? Huyu aliwekeza hapa yuko Marekani. Hawezi kuchagua mtu mbumbumbu. Tajiri Mo hawezi kuchagua mtu mbumbumbu. Ndio maana hata walokuja kutengeneza shisha hapa, usifikiri hawa watu wa mtaani sio wameokota sio cha mpango pakavu. Walokuja hapo aliangalia vigezo, sifa. Wahudumu wa humu utakaowaona, tajiri alichagua vigezo na sifa. Sio tu elimu, wana exposure. Mimi nina exposure. Sio mtu umesoma na division 1 basi unataka wanune tu. Na division 1 mimi. Kisha na division 1. Oh, nimefaulu, nimesoma vyuo vikubwa. Hapana, kuwa na exposure. Na ndio maana unaona tajiri kama Mo akasema hapana, namtaka DC Mwijaku hapa. Na hapa mimi waandishi nataka niwape siku ya Idi, waandishi wote mlokuja leo. Meneja na waandishi wote hapa, naomba wape lunch, wape vinywaji bure siku ya Idi. Wote nyinyi mje waandishi. Naomba meneja kumaliza hapa, chukua idadi yao, majina yao pale, vinywaji bure, chakula bure siku ya Idi. Venue hapa wakae. Siku ya Idi. Tajiri kutoka Marekani nimetoa oda, waandishi wote hapa. Hakikisha unachukua karatasi, unachukua majina yao. Mtu kama kila mtu aje na mpenzi wake, kila mtu aje na mpenzi wake au rafiki yake, mule. Chakula, vinywaji bure.
Kwa wale ambao yuko single.
Wape. Kama uko single njoo na rafiki yako mpendaye. Ila mtakuja venue ile pale mtakaa bure na mimi nitakaa na nyinyi pale siku ya Idi mosi. Sawa? Hilo lifanye. Na bosi mimi nitaongea naye kutoka Ulaya, nitaambia nimewapa ofa waandishi wa habari waliokuja leo wote.
Okay.
Mwijaku, swali la tulifanya interview na tajiri yako Vunja Bei, akawa yeye anadai hajawahi kuwa na ex. Mwaka jana alituambia kwamba anaoa, ilikuwa mwezi wa 6. Baada mwaka ukapita hajaoa, lakini pia jana ametuahidi pia mwaka huu mwezi wa 9 anaenda kuoa tena.
Sio muoaji huyo. Sio muoaji. Sio sema Fred Vunja Bei, sio muoaji. Kama kuwa angemua dadangu, huko kwingine hamna sikuwa. Tuswali lingine.
Ndizi, swali langu ni
Mbona dry hivyo?
Sio muoaji sasa ndio nakwambia. Hana mwanamke wa kuoa, hata mwanamke gani? Hata mwanamke gani? Si amewapeni content nini mmeenda nayo? Hata mwanamke gani?
Sasa
Kama angekuwa anataka kuoa, alipata mwanamke wa maana,
kwani wameachana?
Nani?
ana vigezo vizuri, akashindwa kumuoa.
Hamisa.
Hamisa.
Angemuoa dadangu, ana sifa zote mwanamke.
Kwani alimwacha?
Sijui, kaachwa.
Kwani kati ya Fred na Diamond nani ana mzigo?
Mzigo gani?
Pesa.
Chapati.
Nani?
Chapati.
Yaani kati ya nani na nani?
Kati ya Fred Vunja Bei na Diamond Platnumz nani ana mzigo?
Chapati.
Yaani mwenye hela? Mwenye hela za kushare au za binafsi?
Yote.
Share.
Network.
Ya mpunga. Jamani, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mwambino ana hela. Nisiwafiche. Alafu ana mkono wake sio kiliwanzenza.
DC, na maana Fredi mkono wake ni kimaluta ama
Mnyonge mnyongeni. Mkono wake sana papatu nyuma sana.
Kwa hiyo Fred Vunja Bei hana mzigo.
Mzigo anao, lakini Mwambino ana mzigo anatoa. Huyu underground, jamani ngoja niweke sawa. Mzee mkanikoti vibaya, nisikizeni vizuri. Mwambino huyu underground. Huyu mtoto underground Mwambino ambaye tunatakiwa tumbebe naye afike awe kama kina Alikiba, awe kama kina Harmonize. Huyu mtoto hachezi kiliwanzenza.
Eh?
Unachanganya Watanzania na Kiwanzenza.
Misemo ni mingi sana. Kwa hiyo tutumie misemo ya Kiswahili mizuri.
Yaani akicheza mikono yake haikai nyuma hivi.
Ah, inakaa mbele.
Mikono yake ni hivi.
Ila Fred Vunjabei
Anacheza hii sana, akiliwa zake hivi sana. Bosi mikono, unapiga simu 20 kuomba 100,000 kwa Fred. Simu 20 mpaka nikasema nikanyosha mkono juu. Simu 20 naomba 100,000.
Vipi kuhusu Boss Mo? Kwa Mwambino
Sasa Bosi Mo, niwaambie mfano. Bosi Mo mwekezaji wapo wa Marekani. Nilipiga simu moja.
Kwa Mwambino.
Ah, Mwambino sasa Mwambino ana hela kunipa, ana hela kunipa.
Sasa
Yeye anawasaidia watu sio kwangu. Anawasaidia maskini wenzie.
Kwani hiyo 100,000 ulikuwa huwezi kuipata kwa Mwambino mpaka ukapiga?
Mwambino hana hela kunipa. Huyu.
Kwa nini unasema yuko vizuri?
Sasa jamaa wewe umeniuliza kwa mtu fulani na mtu fulani, si ndio? Nimekuambia kwa mtu fulani yuko vizuri. Kwa sababu watu wanamzunguka watu wenzie. Wapo wanashare umaskini wao, ila huyu sio anipati mimi kipesa. Yaani kihela jamani.
wewe ni mkubwa kuliko Fred.
Bwana hebu mpigie tajiri Mo, mpigie tajiri Mo. Ngoja niwaambie kweli, unajua tunaongea vitu vya maana. Mimi nina matajiri na mimi nawasiliana na matajiri.
Okay. Sawa.
Huyu kipesa mimi anipati. Diamond kipesa mimi anipati. Ila Diamond na wenzie hao wengine watakuwa wanashindana kihela.
Wewe na Fred.
Kwa nani?
Wewe. Na Fred nani ana hela?
Hivi unajua kama tajiri kuna muda nilikuwa sina ATM, sina nini, nipo sehemu ambayo nataka hela. Na sina access ya kupata hela, na simu tupu.
Wewe.
Ndio maana nikampigia mtu nitumie. Sasa mimi wewe ngoja nikwambie, nikupige simu nikwambie bwana, bwana nipo katikati hapa ya Chalinze na Morogoro. Nimekwama, nirushie 50,000. Wewe mimi nikuombe 50,000, wewe unanishinda kipesa mimi.
Ah, sawa, sijanijibu.
Maana yake nakuomba, unaweza kuwa na pesa kubwa lakini nakuomba, au mimi nina pesa kubwa lakini nakuomba pale sina access.
Sawa.
Yaani nimekwama, nipo katikati, hapa hamna ATM, hamna nini. Nitatoa wapi hela?
Wewe na Fred nani ana hela?
Hujanisikiliza, hujanielewa vizuri.